Jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa maana hawa Wayahudi walimkataa Mwalimu Yesu Kristo ili sisi mataifa katika yeye tuokolewe, ili tupate wokovu. Kwa nini haya Mungu aliyaruhusu? Kwa sababu sisi tuliubeba neema ile ya Kristo tukamwamini katika matendo yake. Ndio maana Mtume Paulo aliwaendea mataifa akatuhubiri Injili, hata leo tuna wokovu ule unayodumu hata milele. Kwa hiyo wana wa Mungu, hii neema na kweli tuliyoipata, anasema kile mtu yoyote ambacho anacho akilinde, akishike, kwa maana hiyo ni tunu ambayo tumepewa. Kwa hiyo sisi tunu tumepewa ya Yesu Kristo, hiyo Injili basi tuihubiri kwa matendo makuu. Kile chochote unachokifanya kwa moyo wako kupitia Mungu, basi kitii, kitende kwa moyo wako wote, utamuona Mungu katika maisha yako. Kwa maana nini tunasema kwamba yeye Yesu Kristo amesema, mimi ni Alfa na Omega, mimi ni wa kwanza tena ni wa mwisho, hapana mwingine. Kwa maana yeye aliyopitia msalaba akauvaa mwili akatukomboa sisi. Kwa maana nini alitupenda sisi wanadamu? Kwa nini alitupenda? Kwa sababu dunia ilikuwa imejaa dhambi, lakini yeye akasema nitume mimi. Kwa maana haya yote ni nani anaweza akaiacha enzi yake akaja duniani atukomboe sisi kwa kufa na kufufuka? Huo ni upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo tumpende huyo Yesu Kristo, kwa maana yeye amejifunua, amesema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Huwezi kwenda kwa Baba pasipo yeye, kwa maana haya yote alitenda ili sisi katika yeye tuokolewe. Kwa nini anatuokoa? Kwa sababu anataka tukae tumpende huyu Mungu aliye mtakatifu, aliye Bwana, aliye chanzo cha uhai. Kwa maana haya yote alitenda ili sisi tupate ile neema na kweli. Kwa maana sisi anasema tutakuwa vichwa tukikaa katika ile kweli. Tukikaa katika ile kweli tutakuwa huru, uhuru wetu utakuwa endelevu endapo tutakaa katika ile neema ya Kristo Yesu. Kwa maana tunaona mkono wa Mungu umetufunika, unatupigania, unatulinda. Hakika wema wa Mungu unajifunua, lakini kwa neema hiyo inayojifunua kwetu, kwa sababu tunaye mshindi aliye Yesu Kristo, aliye mwamba wa kanisa, mwana wa Mungu. Barikiwa kwa ile neema na kweli na ushindi wa Yesu Kristo ukupiganie, ukulinde katika maisha yako, ukaone matendo makuu ya ajabu, kwa maana aliye upande wako ni shujaa mwenye kutisha, mwenye mamlaka, ambaye ni Yesu Kristo, aliyebeba upanga ukatao kuwili, yeye ni shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo tukae katika upendo wa Mungu Baba, na atatushindia zaidi ya kushinda. Barikiwa kwa neema yake Kristo, amen.